Have you subscribed to my new channel?
YouTube channel.
Ama nipige nduru?
And
Subscribe at Global Phone Arena. Global Phone Arena. Ama nikuandikie Global at Global Phone Arena. Endo subscribe bana. Hapo pia kuna ukweli kidogo. Kuna ukweli iko mingi huko. Let's proceed.
Hey, welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest.
Jana niliona kwa Riaga. Niliona kwa Riaga nikasema hii dunia kuna kazi, kazi imeisha. Dunia imeisha na kazi pia imeisha. Yaani vitu zinakaa weird weird. Yaani mtu ana act daylight. Ile nani ni acting man. Okay? Wangapi wako na mimi bana? Ile ilikuwa acting surely. Yaani harusi imefanywa king'ombe ng'ombe. Harusi ingine imefanywa king'ombe ng'ombe, sijaona harusi kama ile. Riaga ndiye alikuwa pastor. Ah, Riaga wewe ni pastor, nimekubali wewe ni pastor. Lakini nikuulize ndugu yangu, ile ilikuwa real kweli ama ilikuwa tu kitu imepangwa? Amepangwa uwe mwanaume wewe utasema yako, wewe utajitokeza useme hii inafanya hii, hii hujatokeza, hii inafanya hii. Sasa inawezekanaje harusi? Inawezekanaje harusi? Boyfriend yako anafika, bwana yako anafika, baba mwenyewe ako hapo, which is not bad. Mama ako hapo, sister ya ndugu yako hapo, shosho ya ndugu yako mpendwa yuko hapo, babu ya babu wa babu yuko hapo, ngoko wa ngole yuko hapo, mavingumu yuko hapo. Harusi imefanywa kimaembe maembe. Kuna ndoa zingine, kuna harusi zingine hata mfai kuenda kusema mnafanya harusi. Enda tu pale, wewe enda pale na pastor uombewe, mambo iishe. Sasa if it is not acting, why did this guy invite Riaga to hii harusi? Inamaanisha alijua kila kitu ilikuwa inaendelea. Sasa yule mzee ali Riaga amesema pale, oh, sasa ja watu wanaunda ndoa yao hapa. Ndoa iko hapa, watu wanatengeneza. Nani? Nani ako na malalamishi ya kwamba huyu bibi ni yake ama bwana ni wake? Haya, bwana msichana akatoka, baba ya msichana akajitokeza. Oh, huyu msichana mimi nililala naye, niko naye na mtoto. Baba ya bwana anasimama anasema, ako kwa hii harusi anasema aje? Mimi huyu msichana, huyu mtoto ya bibi ya mtoto yangu, mimi nililala naye na huyu mtoto ni yangu. Dakika kidogo boy mwingine anajitokeza. Oh, nimespend kwa huyu msichana, nini nilikuwa USA, mimi nilikuwa natuma pesa, huyu ni mtoto yangu. Aya, the real husband amejitokeza. Oh, huyu ni bibi yangu na huyu mtoto yangu na sitaki kitu kingine. What the fuck? Hiyo harusi ilikuwa harusi ya kimaembe. Hiyo ni harusi ya goat na burukenge. Isiyoiona goat na wed burukenge. Berengenge iko hapa, masalamanda iko hapa, makamilion ako hapa. Sasa Rabbit ndio pastor. Pastor ni alikuwa mjanja. Usana mwenye anapiganisha alafu anawatetea tena. Anapiganisha nyinyi, mnapigana, mnapigana, yeye anasimama nje chini mbali hivi anaona. Huyu ni sungura. Sasa ile harusi vile ni harusi gani? Riaga, tell us the reality. Ile ilikuwa acting ama ilikuwa harusi? Tell us. According to my view, mimi nilijua ile ilikuwa acting. Pure acting. Kwa sababu huwezi leta salamanda mahali burukenge iko. Alafu unaleta oliktiga. Oliktiga ni ile bat. Unaleta tena hapo.
Umemix na hippopotamus, unaleta hapo. Unaleta tena umbwa mwitu, unaleta hapo. Alafu unasema hii ni wedding. Hili ilikuwa wedding gani? Msichana mwenyewe ambaye alikuwa anaoleka is confused. Ajue hata baba ya mtoto ni nani. Baba ya bwana yako ana claim hiyo ni mtoto yake. Boyfriend yako kutoka nje ana claim hiyo ni mtoto yake. The so called your husband, your co-husband ana claim hiyo mtoto yake. Sasa kila mtu alikuwa na feel huyu mtoto.
Don't forget to be updated with current news, views, fans' faces.
Wasichana. Wasichana nyinyi, wasichana nyinyi mtatuua. Wasichana nyinyi mtatuua. Yaani msichana anaweza kuringia anasema mimi hata ukiniacha na watoto nitaweza. Nitajiweza. Mimi niko na watoto yangu na walipa school fee peke yangu, nalipa rent peke yangu. Haya, mtu akidanganye uende kwa hiyo nyumba, utapigwa. Hiyo nyumba kuna mwenye analipa. Hao watoto anasema analipa, anawasomesha peke yake, kuna mwenye anawasomesha. Sasa mtu asikudanganye, msichana anakudanganya, hana bwana na hana bwana, hujachunguza. Chunguza. Usiende kwa nyumba ya mwanamke. Nyumba ya girlfriend yako usiende ovyo ovyo. Enda ukijua wewe ndiye umemhamisha hapo, wewe ndiye unanunua chakula kwa hiyo nyumba, wewe ndiye unanunulia nguo, wewe na hadi uko na key ya hiyo nyumba, ndio unaweza enda hapo. Lakini wewe unasikia msichana anaishi Nairobi, kwa rental houses. Hapa kuna bwana. Huyo msichana ako hivyo. Kwa hivyo ile siku haikuwa harusi, ilikuwa drama.
Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring the latest analysis, both